Mnamo siku ya Ijumaa Aprili 7 mwaka 1972, Sheikh Abeid Aman Karume akiwa katika jengo la Afro Shirazi Party maeneo ya Kisiwandui Zanzibar. Yaelezwa kwamba mtu aliyemuua alishuka ndani ya gari na kutokana na cheo kikubwa cha kijeshi cha mtu huyo hakuweza kuzuiliwa kuingia ndani ya jengo hilo la Afro Shirazi Party. Mtu huyo alikuwa na bunduki aina ya SMG, ndipo alipoingia na kupiga magoti na kuanza kumpiga risasi ya kifua na shingoni Sheikh Abeid Aman Karume. Vyombo vya habari wakati huo viliweza kutangaza jina la mtu huyo na hata sehemu mbalimbali za kihistoria ziliweza kuweka jina la mtu huyo. Mtu huyo ni Humud Mohamed Humudi mwenye umri wa miaka 26 kipindi hicho, na hakutembea hatua nyingi, naye aliweza kufariki kwa kupigwa risasi. Kwa hiyo Humud Mohamed Humudi ndiye aliyetekeleza au alipelekea kifo cha Sheikh Abeid Aman Karume kwa kumpiga risasi za kifua na shingoni, na tunaambiwa kwamba hakutembea hatua nyingi, naye mauti alimfika, kwani naye alipigwa risasi hapo hapo na kufa. Asante kwa kunisikiliza, endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment.